Naam, karibu tena katika chaneli hii ya Real Media. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Kulikuwa na taarifa ambazo zinasema kwamba uongozi wa klabu ya Al Hilal umezuia mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya Dar es Salaam Afrika kuonyeshwa kwenye TV wala kutangazwa kwenye redio. Taarifa zilisema kuwa Azam Media wametoa dau la shilingi milioni 200 ili kupata haki ya kuonesha matangazo hayo, lakini walizuiliwa. Japo vyombo vya habari mbalimbali viliendelea kuonesha jitihada za kuweka dau kubwa, lakini matajiri hao wa Sudani walikuwa hawataki mchezo huo uoneshe wala kutangazwa kwenye redio. Kama kutakuwa na mabadiliko basi taarifa zaidi zitakuja. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni taarifa kuhusiana na mchezo huo wa Dar es Salaam Afrika dhidi Al Hilal Omdurman ambao utachezwa siku ya Jumapili. Taarifa kama nilizokusomea hapo mwanzo ilikuwa inasema kwamba jamaa hao wa Omdurman wa Sudan walikuwa hataki mechi hiyo ioneshwe live katika TV wala kutangazwa katika redioni. Sasa taarifa ambayo tumeipata kutoka chanzo cha kuaminika ni kwamba hatimaye wamekubali kutoka Sudani, makubaliano kati ya Azam Media na uongozi wa Al Hilal yamefikiwa. Sasa mchezo wa marudiano kati ya Dar es Salaam Afrika na klabu hiyo utakuwa mubashara siku ya Jumapili. Awali uongozi wa Al Hilal uliweka ngumu kutaka mechi hiyo isioneshwe wala kutangazwa. Kwa hivyo sasa ni rasmi mchezo huo utaoneshwa. Mchezo huo utaoneshwa rasmi katika kituo cha Azam Media, ambao wao walifanya jitihada kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mchezo huo uje kuoneshwa. Kwa hivyo sasa mchezo huo utakuwa live katika utakuwa live sasa kwenye yatakuwa live katika vifurushi vyao vya Azam Media Group. Hapo mwanzo ilikuwa inaonekana kulikuwa kuna ugumu kidogo kwa mchezo huo kuweza kuoneshwa. Kama ilivyo awali, mchezo huo utachezwa katika dimba la Omdurman Stadium, ambapo mchezo wa kwanza uliisha dhidi ya Dar es Salaam Afrika kutoka sare na Omdurman bao 1-1. Kwa sasa tuna cha ziada, tusubiri kuona mchezo huo namna gani mambo yatakuwa. Na hii ni Real Media, tukutane katika taarifa zingine. Bye bye.